بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، قال رحمه الله تعالى: باب تأكيد وجوب الزكاة وبيان فضلها وما يتعلق بها. Ni mlango wa 216 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. باب تأكيد وجوب الزكاة, mlango unaotia msisitizo uwajibu wa kutoa zaka, wa bayani fadliha, na kwenye mlango zipo hadithi zinazobainisha fadhila za zaka, wama yataallaqu biha, na mengine yanayohusiana na zaka. Kwenye majlisi iliyopita tulizisoma aya za mlango huu na hadithi moja pekee, ambapo ni hadithi ya 1206. Kwa leo tunaanza na hadithi ya pili biidhni albari tabaraka wa taala, sawa na hadithi ya 1207. قال: وعن طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من أهل نجد ثائر الرأس، نسمع دوي صوته ولا نفقه ما يقول، حتى دنا من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فإذا هو يسأل عن الإسلام، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: 5 صلوات في اليوم والليلة. قال: هل علي غيرهن؟ قال: لا، إلا أن تطوع. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: وصيام شهر رمضان. قال: هل علي غيره؟ قال: لا، إلا أن تطوع. قال: وذكر له رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الزكاة، فقال: هل علي غيرها؟ قال: لا، إلا أن تطوع. فأدبر الرجل وهو يقول: والله لا أزيد على هذا ولا أنقص منه. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أفلح إن صدق. متفق عليه. Hadithi anayepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhu, anasema: jaa rajulun ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam min ahli Najd. Alikuja mtu mmoja katika watu wa Najd, alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Thairu ra'si, akiwa na nywele tim tim, kama vile nywele zake hazijapangika au hazijachanwa. Nasma'u dawiya sautihi, tunasikia tu kishindo cha sauti yake, tunaisikia sauti yake, wala nafqahu ma yaqul, lakini hatujui anasema nini. Kuna kitu alikuwa anazungumza lakini hatuelewi kilikuwa kitu gani. Hatta dana min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka akamkaribia Mtume alayhi salatu wassalam. Fa idha huwa yasalu anil islam, kumbe alikuwa anauliza kuhusiana na Uislamu. Labda kile tulichokuwa hatukielewi alikuwa anamuuliza Mtume kuhusiana na Uislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akamwambia na swali lake kuhusiana na Uislamu, taban matendo ya Uislamu, nini afanye katika Uislamu. Akaambiwa na Mtume alayhi salatu wassalam, khamsu salawatin fil yawmi wal layla, katika yale unayotakiwa kufanya ni kuswali swala tano, ambapo zipo usiku na mchana. Kwenye swala tano hizi kuna za usiku na kuna za mchana. Almuhim swala tano za fardh. Qala hal alayya ghayruhun, akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, je, kuna nyingine tofauti na hizi tano ambazo ni wajibu kwangu kuswali? Qala la illa an tatawwa. Bwana Mtume akamwambia hapana, hakuna tena za wajib isipokuwa sunna.
Salatu nafila zipo nyingi unaweza kuswali, lakini za fardhi za lazima wewe kuswali ni hizi tano. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema kuendelea kumfunza, wa siyamu shahri Ramadhan, na katika yale unayowajibika kufanya kwenye Uislamu ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Qala hal alayya ghayruhu, akamuuliza mtume, je, kuna funga nyingine ya wajibu juu yangu tofauti na funga ya mwezi wa Ramadhan? Qala la illa an tatawwa. Bwana mtume akamwambia hapana, isipokuwa funga za sunna. Qala wa dhakara lahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam az-zaka. Na mtume alayhi salatu wassalam pia akamweleza habari ya az-zaka kwa mapana yake. Faqala hal alayya ghayruha, huyu bwana akauliza, ewe mtume wa Allah, je, kuna aina nyingine ya zaka ambayo ni wajibu kwangu kutoa? Qala la illa an tatawwa. Bwana mtume akamwambia hapana, labda zaka ya sunna, kwa maana sadaka za kawaida hizo zipo. Qala faadbara ar-rajulu wa huwa yaqulu, yule mtu akaondoka ile hali anasema, wallahi la azidu ala hadha wala anqusu minhu, wallahi sizidishi katika haya niliyoelezwa na mtume wala sipunguzi, nitatekeleza kama nilivyoelezwa na kuelekezwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema baada ya huyu bwana kusema haya maneno, wallahi la azidu ala hadha wala anqusu min, qala aflaha in sadaq, kama atakuwa mkweli kwenye haya maazimio basi atafaulu. Aflaha, amefaulu. In sadaqa, ikiwa atakuwa mkweli kwenye haya. Faathbata ar-rasul alayhi salatu wassalam lahu al-falah li'annahu ata bima alayhi wa man ata bima alayhi kana mufliha. Mtume alayhi salatu wassalam akamthibitishia kufaulu huyu bwana kwa sababu ana azimio la kuyafanya yale yaliyotakiwa kuyafanya. Wa hakadha wa man ata bima alayhi kana mufliha, na siku zote atakayetekeleza yale ambayo ni wajibu kwake kutekeleza basi anakuwa amefaulu. Riwaya hii imeeleza kwa mchanganuo. Kwenye riwaya ya Imam al-Bukhari rahimahullah inasema fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi shara'i al-Islam. Hapa imetajwa swala tano, funga ya Ramadhan, zaka. Kwenye riwaya ya Imam al-Bukhari baada ya huyu bwana kuuliza anil Islam, fa akhbarahu Rasulullah, hadithi inasomeka hivyo, fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi shara'i al-Islam. Mtume alayhi salatu wasallam akamweleza sheria za Kiislamu, 1 2 3 4. Fa adbara ar-rajulu wa huwa yaqul, huyu mtu akaondoka ile hali anasema, wallahi la azidu wala anqusu mimma farada Allahu alayya shay'a, wallahi sitazidisha wala kupunguza chochote katika yale niliyofaradhishiwa na Allah azza wa jalla. Taban Mtume alayhi salatu wasalam hata amemtajia baadhi ya mambo ya msingi katika Uislamu, ikiwa ni pamoja na sala tano, funga ya mwezi wa Ramadhan pamoja na zaka, na hakumtajia ibada ya haji. Na wanazuoni wana maneno katika hili, wapo wanaoeleza kwamba huenda ilikuwa bado haija faradhishwa ibada hiyo, wallahu a'lam. Lakini almuhim amemtajia yale ambayo Mtume alayhi salatu wassalam aliona ni munasib kumfundisha huyu bwana kwa wakati huu, kwa sababu si kila mmoja anayetaka kujifunza anapewa yote. Mara nyingine mtu hupewa kwa mujibu wa hali yake na inavyoonekana huyu anahitajia hiki zaidi kuliko hiki. Ndio maana Mtume pia amewekeza katika mambo ya fardh. Wanaeleza pia wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala kwamba yule ambaye kwenye Uislamu atatosheka na mambo ya fardhi peke yake, huyu yuko sawa katika Uislamu wake. Lakini tunahimizwa pia kuyajali mambo ya sunna, kwa sababu katika faida zake ni kwenda kuziba mianya na mapengo yaliyojitokeza kwenye ibada za fardh. Wa ila atakayetosheka na ibada za fardhi huyu halaumiwi, lakini vyema zaidi kuzitekeleza pia ibada za sunna kwa ajili ya kujikurubisha zaidi kwa Allah azza wa jal na kwenda kusaidia ibada hizo Pale ambapo patakuwa na mapungufu katika ibada za fardh. Katika yale ambayo Mtume alayhi salatu wasalam kamwelekeza huyu bwana ni az-zaka, na huu ndio munasaba wa kutajwa hadithi hii chini ya mlango huu. قال عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم بعث معاذا رضي الله عنه إلى اليمن فقال: أدعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، فإنهم أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله تعالى افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم. متفق عليه. Hadithi inayopokea Imam al-Bukhari na Muslim, Allah awarhamu, katika sahihi zao, min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Anasimulia Ibn Abbas kuwa Mtume alayhi salatu wassalam ba'atha Muadhan radhiyallahu anhu ila al-Yaman. Mtume alayhi salatu wassalam alimtuma Muadh ibn Jabal kwenda katika mji wa Yaman. Taban amemtuma akafanya da'wa radhiyallahu anhu. Faqal, bwana Mtume akamwambia Muadh, ud'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anni rasul Allah. Cha kwanza kuwalingania watu wa Yaman huko uendako, walinganie katika kukiri na kushuhudia kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na mimi Muhammad ni mtume wa Allah. Walinganie kwenye hili kwanza, bimaana waingie katika Uislamu. Fa inhum mata'u lidhalika, wakitii kwenye hili wakaukubali Uislamu, fa'alimhum anna Allah ta'ala iftarada alaihim 5 salawat, waeleze kwamba Allah azza wa jalla amewafaradhishia swala tano, fi kulli yawmin wa layla, zinazoswaliwa usiku na mchana. Fa inhum mata'u lidhalika, wakitii kwenye hili, fa'alimhum anna Allah iftarada alaihim sadaqa, waeleze, wajulishe, wafunze kuwa Allah amefaradhisha juu yao sadaqa, na sadaqa iliyofaradhishwa taban ni zaka, inaitwa sadaqa, inaitwa pia zaka. Khudh min amwalihim sadaqa, zaka hiyo. Innama sadaqatu lilfuqara wal masakin, zaka hiyo. Kwa hiyo waeleze pia, baada ya kuwafunza swala na kujua wajibu wa wao kuswali, waeleze kuwa Allah amefaradhisha juu yao zaka, tukhadhu min aghniyaihi, ambayo kawaida huchukuliwa kwa matajiri wao, waturaddu ala fuqaraihim, na hurudishwa kwa mafakiri wao, bimaana inatoka kwa matajiri wanaokwenda kunufaika na sadaka hiyo au zaka hiyo ni mafakiri. Mtume alayhi salatu wasalam kwenye kumwelekeza Muadh radhiallahu anhu namna gani alinganie, akaanza kumwelekeza alinganie kwanza kwenye Uislamu na tauhid. Ndiyo maana ya shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Na hii wanazuoni wanasema inaonyesha umuhimu wa tauhid, kwamba tauhidi inatangulia kila kitu kwenye da'wa, kwa sababu watu wakiswali hawana tauhid, swala yao itakuwa haina maana. Yani waswali ile hali washirikina, wanatoa zaka ile hali washirikina, haya yote yanakwenda kubatilisha amali zao. La in ashrakta la yahbatanna amaluk. Na wanasema shirki kubwa ina maafa matatu. Afa la kwanza ni kubatilisha amali za mja. Afa la pili ni kumtoa kwenye Uislamu. Afa la tatu ni sababu ya kukaa motoni milele. Kwa yule ambaye bado hajawa Muislamu, kachanganya umomo ushirikina au vitu vingine, huyu lolote atakalolifanya maadamu ana hali hiyo halitakuwa na ujira mbele ya Allah Azza wa Jalla. Fatauhidu awalan, kwa hiyo tauhidi ndio inayotangulia kwenye da'wa. Kwa wale ambao tauhidi yao imeyumba, wafunzwe tauhidi. Aidan katika maelekezo hapa wanasema albadaatu bilahami falaham, kwenye da'wa unatakiwa uanze na kile cha muhimu zaidi, alafu ndio kinakuja muhimu.
Muhimu zaidi alafu muhimu, wa hakadha, bi maana kila kitu kipe nafasi yake. Fiqhu al-awlawiyat inaitwa hii, fiqh ya vipaumbele, nini kianze, nini kifuate, nini kije baada dhalik. Aidha katika faida wanazozitaja wanazuoni alaihim rahmatullahi ta'ala, jawazu ikhraji zakati fi sinfin wahidin, inafaa kumpa zaka mtu mmoja au aina moja. Hapa pametajwa mafakiri kati ya makundi 8 yanayonufaika na zaka, tukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim. Wala Mtume hajasema wa turaddu ala fuqaraihim labda wa masakinihim wal muallafati qulubihim wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil, ametaja kundi moja. Kwa hiyo anasema hii maana yake inafaa zaka yako ulionayo ukawapa watu aina moja, kama si mtu mmoja, kwamba labda una zaka kiasi, haina maana hapo ugawe kidogo kidogo kidogo. Inafaa kundi moja peke yake ndio ukashughulika nalo, na mara nyingine hata mtu mmoja kwa mujibu wa kile kiasi kilichopo. Mtume alayhi salatu wassalam kwenye maelekezo haya aliyompa Muadh radhiallahu anhu ili akafanya da'wa, hajamtajia habari za funga wala habari za haji. Hajamwambia wakikubali sasa kutoa zaka, waambie Allah kawafaradhishia kufunga, wakikubali waeleze Allah amewafaradhishia kuhiji. Ameishia tu kwenye zaka. Kwa hiyo vilivyotajwa hapa ni shahada, shahadatain, sala tano na az-zaka. Na tunajua nguzo za Uislamu ni pamoja na as-saumu wal-hajj. Wanasema shurah lianna al-kalama fi ad-du'a ila al-islam. Wanasema msingi wa safari hii ya Muadh na maelekezo haya ya Mtume alayhi salatu wassalam ni kwenye kulingania watu katika Uislamu. Kwa hiyo faktafa bil arkani thalatha lianna kalimata al-islam hiya al-asl wa hiya shaqqa ala al-kuffar. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akatosheka na haya matatu. La kwanza Uislamu, kwa sababu ndio asili, na hili watu kulikubali nalo pia ni mchakato. Akataja swala kwa sababu ni kitu ambacho kinajikariri na kina uzito. Akataja azaka, nayo pia ina uzito wake kwa sababu unakwenda kutoa mali na binadamu ameumbwa kupenda mali. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, kali sana kwenye kupenda mali. Khairi hii sio swala za usiku wala nini, khairi iliyotajwa hapa ni almal. Wa innahu lihubbil khairi la shadid. Qala fa idha ad'ana li hadhihi thalatha, ikiwa mtu atakuwa mtiifu na mwepesi katika haya matatu, ataukubali Uislamu, atakuwa na swali swala tano, anatoa zaka, kana ma siwaha ashal bin nisbati ilaiha, hayo mengine yaliyosalia yanakuwa ndio mepesi zaidi ukilinganisha na haya. Anayekuwa tayari kutoa zaka akiwa na uwezo wa kuhiji, huyu hashindwi. Anayekuwa tayari kuswali swala tano, funga haitamsumbua. Bali tumeona katika hali ya kawaida kuna watu swala hawawezi, lakini funga kwao kitu cha kawaida mno, hasa katika jamii zetu hizi. Kuna watu wao na msikiti ni vitu viwili tofauti. Akija msikitini kuna jambo, labda kuna shughuli, na hiyo shughuli inafanyika msikitini, basi atakuja, na mara nyingine anaishia nje. Lakini katika hali ya kawaida aje kwenye ibada ni muhali. Lakini ukifika mwezi wa Ramadhani, mashallah, yani wanafunga vizuri hao mpaka na sita wanaunganisha, lakini ni funga ambayo pia haina swala. Matatizo fauka ya matatizo. Ni kuonyesha kwamba kuna baadhi ya ibada ni nyepesi kuliko nyingine pale unapolinganisha. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasallam amefundisha haya matatu kwa uzito wake. Kwa hiyo akiyaweza haya matatu, ina maana haya yaliyosalia pamoja na mengine inakuwa ni wepesi zaidi kuwafunza. Aidha, katika faida zinazotajwa hapa ni utaratibu wa kusambaza da'wa na kulingania. Mtume alayhi salatu wasallam ametuma watu kadhaa kwenda nje ya mji wa Madina kwa ajili ya kufanya da'wa. Hii ni kuonyesha kwamba Waislamu tuna wajibu wa kufikisha Uislamu mbali zaidi ya pale tulipo, kutoka kwenda kuwafundisha watu dini, kuwalingania watu katika Uislamu, kuwalingania watu katika tauhidi.
watoke kwenye ushirikina waje kwenye kumpwekesha Allah Azza wa Jalla. Ni kazi ambayo Mtume alayhi salatu wassalam aliisimamia. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatakiwa liendelee katika da'wa. Qala wa an ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata fa idha fa'alu dhalika 'asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum 'ala Allah. Muttafaqun alayh. Hadithi anayepokea Imam al-Bukhari na Muslim, Allah warhamu, kwenye sahihi zao, min hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, umirtu, nimeamrishwa. Nani aliyemwamrisha? Allah. Taban Mtume anaamrishwa na Allah. Umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa nipigane na watu. Walmuqatala kuna mutawaa, hii ni kupigana, sio kupiga. Mtume hajaamrishwa apige watu, ameamrishwa apigane na watu. Unayepigana naye maana yake naye anapiga, ukipigwa pigana. Kwa hiyo huku ni mukatala, sio qital. Sasa panapotokea mukatala panakuja qital. Umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa nipigane na watu, maana walimchokoza hawa, na Mtume hakuwa anainua mkono kwa sababu alikuwa bado hajaelekezwa. Walimfanyia madhila katika mji wa Makka mpaka akawaamrisha masahaba wafanye hijra waende Habasha mara mbili. Wanawatesa baadhi ya masahaba, na Mtume hakuwa anainua silaha kwa sababu bado hajaelekezwa kufanya hivyo. Baadaye baada ya hijra ndio akaelekezwa alayhi salatu wassalam kwamba sasa pambana. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Kwa hiyo Mtume anasema nimeamrishwa nipigane na watu walimchokoza hawa, hata yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, mpaka washuhudie kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Allah, mpaka waingie katika Uislamu. Kwa hiyo lengo sio kupigana, lengo ni watu kuslimu, lakini katika namna pia ni pamoja na vita. Ndio maana ulikuwa utaratibu jeshi linapokwenda vitani ni mambo matatu, na kupigana ndio jambo la tatu na la mwisho. Jambo la kwanza, wanawalingania watu katika Uislamu. Jamani, slimuni, mkislimu sisi tutakuwa sawa na nyinyi. Wajibu wetu ndio wajibu wenu, halali kwetu halali kwenu, haramu kwetu haramu kwenu. Wakikataa basi mtalipa kodi, alafu mtakuwa chini ya uangalizi wetu, inaitwa jizya. Wakikataa sasa, asaifu bisaif. Mashaallah, nani yule kule kwenye kona kabisa, usikute anafanya tawafu yuko haram. Upo? Anamtafuta mwingine. Anta. Sogea sogea mbele. Sogea sogea. Kwa hiyo lengo haikuwa kumwaga damu, lengo ilikuwa ni kufikisha Uislamu. Kwa hiyo watu wakiamua kukubali Uislamu wala hapahitajiki vita. Kwa hiyo umirtu an nuqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, nimeamrishwa nipigane na watu mpaka washuhudie hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, na Muhammad ni mtume wa Allah. Kama lengo ni shahada, ina maana wakifikia kwenye lengo hakuna tena hakuna vita. Wayuqimu salata, lakini vile vile wasimamishe swala, waswali. Wayutu zakata, watu pia watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalika, wakifanya hayo, na haya yametajwa bi maana Uislamu kwa ujumla, asamu minni dimaahum wa amwalahum, watakuwa wamezilinda kutokana nami, sitamwaga damu zao wala kuchukua mali zao. Sitamwaga damu zao kwa sababu watakuwa ni Waislamu, na kumwaga damu ya Muislamu ni haram. Kullu muslimin ala almuslim haram damuhu wa maluhu wa irduhu. Kila Muislam ni haramu kwa Muislamu mwenzake kumwaga damu yake, kuivunja heshima yake, kuichukua mali yake. Kwa hiyo atakayeslimu damu yake inakuwa ni damu inayoheshimika, Na hivi ndivyo ilivyo damu ya Muislamu, haimwagwi isipokuwa kwa sababu maalum zilizotajwa pia na sheria. La yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath, damu ya Muislam si halali kumwagwa isipokuwa anapofanya moja kati ya mambo matatu yametajwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wakikubali Uislamu, asamu minni dimaahum wa amwalahum, watazilinda damu zao na mali zao, hazitachukuliwa kama zinavyochukuliwa mali za makafiri ngawira. Illa bihaqi lislam, isipokuwa zitachukuliwa mali zao kwa haki ya Uislamu na damu zao zitamwagwa kwa haki ya Uislamu. Kumwaga damu kwa haki ya Uislamu ni pamoja na kufanya yale matatu ambayo tumeyaashiria japo hatujayataja, na mali kuchukuliwa kwa haki ya Uislamu ni pamoja na kuchukuliwa kwa ajili ya az-zaka. Wa hisabuhum ala Allah, na mwisho wa siku hisabu yao ipo kwa Allah azza wa jalla. Allah ndiye atakayewafanyia hisabu. طيب, hadithi hii inatufunza mambo kadhaa. Jambo la kwanza, man ata bi shahadataini waltazama ahkam al-islam jarat alayhi ahkamu al-muslimin sawan kana fi al-batin kadhalika am la. Atakayetamka shahada mbili akalazimiana na mambo ahkam za Kiislamu, huyu tunamzingatia na tunamhukumu kama Muislamu. Sawa sawa moyoni mwake itakuwa ndio hivyo au sio hivyo, na hukumu yake ni kwa kile alicho kidhihirisha, lianna sharia inma tajri ala dhawahir, sheria inakwenda kwa kile kilichodhihiri kwa mja. Ndio maana mwisho Mtume akasema wa hisabuhum ala Allah, yani sisi tutamhukumu vile tunavyomuona. Huyu ametamka shahada, swali, Muislamu anayetekeleza yale ya Uislamu, kwa hiyo kwetu huyu atakuwa ni Muislamu. Kama ni tofauti na hapo, moyo wake una vitu vingine tofauti, wa hisabuhum ala Allah, Allah ndiye atakayemfanyia hisab. Kwa hiyo hadithi hii wanasema ni msingi wa kuwahukumu watu kwa vile walivyovidhihirisha, walivyovificha ni siri yao na Mola wao, na Allah ndiye atakayekwenda kuwahukumu kwa hilo. Kwa hiyo mchukulie mtu kwa kile alichokidhihirisha kwenye matendo yake au kwenye kauli zake. Kama moyoni ana tofauti na hicho, basi Allah ndiyo mjuzi zaidi. Munasaba wa hadithi hii na mlango huu ni kutaja kwamba yale yanayoonyesha ukamilifu wa Muislam ni pamoja na kutoa zaka. Anayepinga kwamba hakuna zaka katika Uislamu, huyu anatoka kwenye Uislamu taban, baada ya kubainishiwa na kuelezwa dalili. Na hivi zaka imekuwa ni katika jambo al-ma'lum bidharura, yani yale mambo ambayo yako wazi. Sasa kumkuta Muislamu anayekataa kwamba hakuna kitu kinaitwa zaka kwa sababu hajui, sidhani kama wapo, na kama wapo wanatakiwa wajuzwe. Lakini yule ambaye anajua na akapinga, huyu anatoka kwenye Uislamu. Kama kuna mtu anajua alafu mzembe hataki kutoa, huyu mamlaka husika zinatakiwa zimlazimishe kutoa. Akigoma hata kwa nguvu inatolewa zaka kwenye mali yake. Akileta hambushi anashughulikiwa. Yani yule ambaye anajua zaka inatakiwa itolewe na dalili zimethibiti, lakini hataki kutoa, serikali inamlazimisha atoe. Akileta fujo anashughulikiwa. Ndio utaratibu wa Uislamu. Na wakati huo kwenye dola ya Kiislamu palikuwa pana watu maalum kabisa wanaitwa as-suat au jubat, maodita hawa. Mtume alayhi salatu wasalam anawatuma kwenda kwa wale wakulima, wafugaji, wafanyabiashara, kwenda kuwafanyia mahesabu na kuwaeleza kwamba wewe unatakiwa utoe hiki, na ukigoma kweli unashughulikiwa. Yani kama ilivyo TRA sasa hivi ina watu wake wanakwenda huko kwenye maofisi na makazi ya watu, wanakupigia mahesabu, wanakwambia wewe sasa unatakiwa utoe kiasi fulani na utatoa. Usipotoa wanaweza wakazichukua hata benki siku hizi. Kwa hiyo hata utaratibu wa sheria ulikuwa uko hivyo. Na haya makato serikalini ni utaratibu tu binadamu wamejiwekea, lakini zaka ni utaratibu wa sheria ya Allah azza wa jalla, kwa maana usipotoa unapata dhambi. Kwa hiyo ili na wewe kuepushwa na hii dhambi unalazimishwa Kwa utaratibu huu, lakini aliyekupa mali ndio akasema hivyo, utoe kiasi fulani kwa ajili ya fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo hadithi hii kadhalika ni miongoni mwa hadithi zinazoonyesha nafasi na umuhimu wa ibada hiyo ya azaka. Leo tuishie hapa, majlisi ijayo insha Allah taala tutaendelea na hadithi zilizosalia. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.